Lakini sio mtu kuachwa kwa sababu hakupika. Maana hizo ndo talaka zetu.
Wazimu huo.
Na kweli wazimu.
Mm.
Hakupika.
Mm.
Huo wazimu. Kwanza umemuoa huyu akupikie? Hakuna hilo. Sisi hatuambiwi tuwe wanawake tu watupikie, watutandikie, watukune.
Mm. Mm. Mm.
Maana kuna mtu juzi imekuja kesi ofisini kwangu analalamika tu, mimi nikilala huyu mwanamke anifuniki.
Mm.
Mimi nimerudi nimechoka, sasa mimi najilaza.
Mm. Mm.
Huyu ananifaa kweli huyu? Wallahi. Mimi nakutana na hizo kesi kila sekunde.
Mm.
Hivi sasa nimeacha ofisi, nimeziacha hizo kesi huko.
Mm. Ndio.
Nimekuja hapa.
Mm.
Kwa hiyo namwambia wewe bwege, kufunikwa.
Eti
Mm. Sasa hiyo shehe ndo maisha yetu na ndio talaka zetu.
Sasa unajua nini tatizo?
Sijui sasa hizo ndo talaka zetu.
Tatizo kwa research fupi niloifanya mimi tangu nimeingia katika kazi hizi kwa miaka mingi, ni kwamba hatujui kwa nini tunaoa.
Mm. Okay.
Na wanawake kadhalika hawajui kwa nini
kwa kweli. Kwa nini
Kwa nini
wanaolewa.
wanaolewa
wanaolewa? Mm.
Zamani wazee wetu walikuwa kabla ya kuozesha watoto wao walikuwa na kuna yale majando kwa watoto wa kiume, unyago ule kwa watoto wa kike. Kule hawa watu hata kama hawakusoma dini, vile vitu viliwasaidia.
Mm. Mm.
Mtoto wa kiume anaambiwa unaenda kuoa kwa sababu 1 2 3 4, na unayemuoa ni mwanamke anatakiwa hivi hivi hivi. Na ndio maana tumeona wazee wetu mpaka sisi tuna jukuu bado
Mm. Wamekaa. Mm.
kwenye ndoa zao?
wapo katika ndoa zao, mpaka sisi tuna jukuu sisi, maanake wao wanapata vitukuu, lakini wao hawajafika pahala wakaachana.
Mm. Mm. Mm.
Wakashindwana.
Kwa sababu gani? Walifundishwa na wakapokea kwa nini unaenda kuoa.
Mm.
Sisi sasa hivi tunaoa kwa mihemko.
Okay.
Yaani vile vitu ambavyo tunavyoambiwa tuoe kwa ajili ya hivyo, sivyo tunavyopelekea.
Mm. Mm.
Wengi anamuoa mwanamke kwa sababu mzuri.
Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Anamuoa, kuna wengine wanapenda wanawake weupe, kuna wengine wanapenda wanawake wafupi, wengine hivi vitu ambavyo havina muda.
Mm.
Weupe mwanamke unafika pahala una China.
Mm.
Uembamba unaotaka unafika pahala ananenepa.
Mtu ananenepa. Mm.
Yaani yale yote ambayo yanatuvuta sisi sasa hivi kwenda kuoa sio malengo ya ndoa. Sasa yanapotokea yale yamekwisha, ndio mnaanza kutafutiana sababu.
Sababu.
Mimi nilikuwa mtu kipotabu, sasa mnanijia kama
Mm.
Mmenenepa kama kabati.
umenenepa. Umeona?